Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin bijami'i mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Hamdan يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه. لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا ومولانا محمد أفضل وأكثر وأزكى مما صليت على خلقك، وأزكى وأكثر وأفضل مما صليت على أحد من خلقك، وأحيينا في سنته وأمتنا في ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tungali katika mwanzo mwanzo wa mwaka mpya wa Kiislamu. Sisi bado tuko katika shahr Al-Muharram, shahrullah, ambapo juma hili litakuwa ni juma la tatu kulingana na local sighting, kulingana na kuangalia mwezi wa local sighting kama wanawazuoni walivyohimiza na kama ilivyopokewa kutoka kwa akabirin, wanazuoni wakubwa, wakiwemo almufassiruna, wakiwemo almuarrikhuna, wakiwemo alfuqaha, wakiwemo almuhadithuna, hadith wala haraj. Itakuwa ni juma la tatu katika mwaka mpya huu wa Kiislamu, na imekuwa ni sunna na mwenendo wa ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam, kama wanavyozungumza wasomi kuwa man kana yaumuhu kaamsihi fahuwa maghbun wa man kana ghaduhu kayaumihi fahuwa kadhalika maghbun. Wasomi ambao wametohoa maneno haya kutoka kwa mwalimu wa ulimwengu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man kana yaumuhu kaamsihi, yule ambaye siku yake ya leo itakuwa sawia, itafanana na jana yake, Fahuwa maghbun, huyu basi amenyimwa kheri nyingi, huyu amekoseshwa kheri nyingi. Waman kana ghaduhu kayaumihi, na yule ambaye siku yake ya kesho itafanana na ya leo, fahuwa kadhalika maghbun, huyu pia amenyimwa kheri nyingi. Na jarat hikmatullah, ikawa ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huwa daima dawama tunasema Allahumma ij'al yawmana khayran min amsina wa ghadana khayran min yawmina, ewe Mola jaalia siku yetu ya leo ni bora kuliko jana, na ujalie kesho yetu ni bora kuliko leo. Waj'al aqibatana fil umuri kulliha wala tukhzina yawma alqiyama wala taj'alna min ahli alkhizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie ala aqiba, kila kinachokuja cha baadaye ni bora kuliko alhadhir, kuliko present. Naam, present ndio maisha tunaoishi, lakini kesho yako katika mtiririko na mipango iwe ni bora kuliko siku yako hii. Naam, hata tunapoingiliwa na asubuhi tunasema Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'd. Tunapoamkiwa asubuhi kabla salati al-fajri au baada salati al-fajri, Allahumma ja'alna, ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie na ujalie siku yetu hii ni khairi ndani yake, khaira ma fihi, ubora uliokuwa ndani yake, wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'da, tujalie khairi kabla na baada yake. Wa hakadha, hivi ndivyo mwanadamu anatakana kuomba. Wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'da. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu tulinde na shari ya siku hii, shari iliyomo ndani, shari itakayokuja baada yake. Wa hakadha. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Hivi ndivyo mwanadamu anapoingiliwa na siku yake, ndivyo anavyotakikana kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba khairi ya ile siku. Lakini khairi yake hii ya siku iwe ni bora kuliko, yani kesho yake iwe ni bora kuliko ya leo, na jana yake ya leo ishinde. Na ndio katika maani ya tafsir wa Qur'ani al-Karim waeleze neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweleza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walal akhiratu khairun laka min al-ula. Tumezoea al-akhira ni akhira, lakini walal akhiratu ni kuwa mwisho wako, kila siku zako zinavyokwenda ya Rasulullah, khairun laka min al-ula, zitakuwa ni bora kuliko zile siku zako za kwanza. Mtume Muhammad kama wanavyozungumza rijal na al-arifuna billah, wale walioshughulika wakimtaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wasema Mtume Muhammad kana yartaqi yawmiyan, alikuwa anapanda daraja na daraja kila siku. Daraja alizozipanda jana sizo daraja atakazozipanda kesho, wala kesho yake haitokuwa sawa sawa na kesho kutu. Wa hakadha. Kwa hivyo nahnu fi istiqbali shahr, nahnu fi istiqbali sana, tuko katika kupokea mwaka, katika kupokea mwezi au kupokea siku wa inshit. Waweza ukawa unapokea siku mpya au wiki mpya au mwezi mpya au pia vile vile mwaka mpya, wa daqaik, hata zile sekunde na dakika zinapopita, wewe watakikana lisaa lililopita lisiwe sawia na lisaa linalofuatia. Lisaa liliyoko sasa hivi lisiwe sawia na lisaa lililopita, na lisaa linalokuja lisiwe sawia na lisaa ambalo kwamba umeishi nalo hivi sasa. Wa hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Na hivi ndivyo tulivyofundishwa, Hivi ndivyo tulivyolelewa, kuwa siku yako isiwe sawia na jana yako na kesho isiwe sawia na leo. Atujar, wana wa biashara, na Muislamu tabaan ni mwanabiashara mkubwa, anafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin nar, tuko katika biashara kubwa sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara hii yatukomboa sisi na majanga, yatukomboa sisi na matatizo. Kadhalika katika umqu nadhar, vision na mission yetu, mada ni za mbele zaidi. Hatuangalii hapa sisi. Muislamu haangalii jana na kesho na kesho kutwa, la, yake anaangalia akhira. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin nar, siwadulisheni nikawaonyesha nikawafundisha biashara itakayokuwa very successful, ambao matunda yake ni kesho akhira. Na kama wanavyozungumza wanazuoni katika istiqbal al-am au istiqbal yawm au kupokea siku yoyote mpya, wanasema nahnu fi istiqbali naamin, tuko katika kupokea mwaka, wa tawdi'i amin, na kuaga mwaka pia siku. Tupokea siku, twaaga siku, tupokea wiki, twaaga wiki. La nadri mallahu qadhin fi, yale masiku yalopita hatujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhukumu vipi. Wewe siku yako umemaliza vipi? Wajuaje Mola Subhanahu wa Ta'ala ataiweka katika mizania gani? Je, ni kheri, ni mazuri, au taqarruban, au khashyatan, au taqwa? Wewe umeongeza nini katika siku yako iliyopita? Umeongeza nini katika wiki yako iliyopita? Umeongeza nini katika mwaka wako uliopita? La nadri ma Allahu qadin fi wastiqbali amin, tuko katika kupokea vile vile mwaka. Ma nadri ma Allahu sani'un fi, hatujui Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia nini. Je, nitakuwa katika husnul khatima? Je, nitakuwa successful? Je, nitakuwa, je, nitakuwa, je, nitakuwa? Taban al-insan, na haya ni mazungumzo wanazuoni wamekuwa wakivutana mavutano ya kiilmu, wanasema halil insan mukhayyarun au musayyar? Je, mwanadamu amepangiwa system ya maisha yake ni musayyar, yuaenda, ama ni mukhayyar, yuko katika choices, anao choice ya kuamua, mimi naweza kuwa fulani, mimi na zote zina dalili katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wala sio mada yangu, lakini haqiqatul qawl ahlu sunnati wal jamaa lianna al-insana mukhayyar, mwanadamu amepewa option ya kuchagua awe nani. Je, wewe unataka kuwa mwema? Wafuata njia za kuwa mwema? Una mikakati ipi ya wewe kuwa mwema? Wataka kuwa successful? Una njia zipi za wewe kuwa successful? Na ndio maana wanadamu wakatofautiana katika mengi. Sisi mara nyingi tunakuwa na fikra finyo, lazima tuwe na fikra moja, lazima tuwe na mwenendo mmoja. La, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Wanadamu wametofautiana katika kufikiria, wanadamu wametofautiana katika kupanga, wanadamu wametofautiana katika kila nyanja. Walidhalika khalaqahum, kama anavyozungumza al-mufassir al-Imam at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari, ambaye ni moja katika wanawazuoni wanaotegemewa katika Ahlu Sunnati wal Jamaa katika tafasir za Quran. Al-Imam Ibn Kathir ametohoa maana mengi ya tarjama na tafsir ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, wa huwa Shafi'i madhhaban, na yeye madhehebu yake ya kifiqhi ni ya Kishafi'i, aqida yake ni Ash'ari. Na ndugu zangu, kizungumza Ahlu Sunnati wal Jamaa taban katika Ashaira, sijui haya maneno yanaeleweka, Lakini hawa wamefanya kazi kubwa sana katika umma. Sisi tukisema ahlu sunnati wal jamaa, tunaona ahlu sunnati wal jamaa ni ulama au fuqaha au wanazuoni wa fiqh peke yake, lakini hakikatan al-aqida, aqida yenyewe ni ulama al-aqida, ni wanazuoni wa aqida. Na hatuna budi ili kuweza kuhifadhi imani yetu, ili kuweza kuhifadhi aqida yetu, tunafaa tujue man hum ahlu sunnati wal jamaa. Mmoja ameniuliza juzi katika darasa langu la kila Ijumaa baada al-maghrib Masjid Nur South C, ameniuliza katika ikhtilafu al-madhahib, hawa ithna asharia tunawaweka wapi? Mazungumzo yalikuwa katika madhahib al-fiqhiyya, lakini amenitoa katika madhahib al-fiqhiyya, amenitia katika madhahib al-aqidiyya. Yani kuna haja mkubwa sana ikhwani fillah, sisi kuweza kufahamu limadha nantasib ila hadha al-madhhab. Kwa nini tunajinasibisha na madhhab ya Ahlusunnati wal Jamaa? Leo kumekuja kukorogeka korogeka, wengine wamekoroga mambo kwa kutaka, wengine wamekoroga mambo kwa kisiasa. Tukafika katika ulimwengu leo, hadha yarmi fulan bishirki wa kufrin wa hakadha. Ikafika mahali twamwaga madamu ya watu, twauana sisi kwa sisi, hatuulizani twapigana kwa nini, kwa nini twatukanana? Ni kwa sababu hatujafahamu tu maana halisia ya nani ahlu sunnati wal jamaa, aqida ni ipi. Ala kulli hal, hili ni moja katika mambo ambayo sisi tunatakikana tuwe na taghayyur, tuwe na change, mabadiliko. Na ndiyo ukitizama vizuri mazungumzo haya nimeyazungumza wiki takriban mbili, wala si makosa kama nitarudia baadhi ya mazungumzo ili kujaza mazungumzo haya, na ni maana yanayofungamana na alhijri. Sisi tupokea mwaka, sisi kalenda yetu ya Kiislamu twaita vipi? It's a lunar calendar, lakini jina lake ni nini? Alhijria. Kwa nini hijria? Hijria ina maana wasomi ambao ni masahaba wametalaki, wamepokea ilmu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wameketi washauriana, waulizana, waelekezana, waambizana, sisi tuifanye hii mwaka au huu mwaka wa Kiislamu tuipe jina itakaonasibiana na al-mab'ath. Wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoteremshiwa wahi akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ilikuwa ni rai ya baadhi katika fuqaha min as-sahabatu kiram. Wengine wakasema kwa nini tusiipe jina katika maulidu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam? Ni ara na afkar zinazotoka kwa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fikra zikatembea, zikatembea fikra, zikatembea fikra mpaka ikafika katika hijratun nabii sallallahu alayhi wasallam, kugura migration ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kugura kwake kutoka Makka kuelekea zake Madina, kulisomeka, kulipatikana ilmu gani ndani yake, kuna mafunzo gani ndani yake? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, mimi rai yangu naona alhijra alfasl baina alhaqi walbatil. Hijra ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni alfasl, ni yenye kupambanua baina alhaqi walbatil. Kwa hivyo napendelea iwe ni asana alhijria, ndio mwaka tunajiita sisi sana hijria. Je, wewe unapo reflect mwaka wa Kiislamu ambao ni alhijri, madha tatadhakkara an hijrati nabii, wakumbuka kitu gani katika migration na kugura kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Je, twakumbuka ni kama storybook twasoma, au yule mtu ambako leo ulimwengu umeendelea sana. Leo ulimwengu ni ulimwengu wa dijitali. Kwa hivyo mtu anaangaliwa script yake anaiandika vipi. Kwa hivyo yule hata ambaye kwamba ni storyteller, ili maneno yake yawe na mnyororo mzuri wa kushuka uvutie watu, anaandika script, anaiweka katika shasha, anaisoma ili kuvutia audience.
Je, sisi twasoma historia ya Bwana Mtume Muhammad kana kwamba ni script imetengenezwa, au tunapoeleza ni kama tunasoma script, ama kuna alhaya? Ikiwa masahaba ittafaqu anna alhijrata walfasl baina alhaqi walbatil, ikiwa hijra ni upambanuzi inaopambanua baina alhaq walbatil, sisi twafahamu vipi hijra Mtume Muhammad? Kwa nini twajinasibisha na hijra ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Wala nataassa bihi, la naqtadi bihi, hatui is not our role model. Sisi tuna role models tofauti tofauti, twajiweka katika misingi gani? Kwa hivyo nukta ya alhijra ni nukta la budda min at-taghyir, hapana budi, lazima tubadilike. Na hizi ni plans ambazo utakuja kuona at-tujar, wana wa biashara. Na sisi tuko katika qalbi al-asima, tuko katikati mwa jiji kuu la Kenya, ambalo hili asima, ndugu zangu, haiwi tu ni capital city of Kenya, it's a capital city of East and Central Africa. Yani wewe ukiwa katika jiji, mawazo yako yanatakikana yawe tofauti, wa ila wengine watasema wewe you are here by mistake, wewe uko hapa makosa, hesabu hazikuendana. Kwa hivyo wewe wafanya nini katika al-asima na hauna taqaddum ya aina yoyote, hakuna development yoyote, la fi nafsik wala fi almujtama, hauna development yoyote, si katika development ya maisha yako wewe bidhat, na hauleti suluhisho ya development katika maisha ya umma. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, taban qadhiyat alhijra haikuwa ni alinfirar, si ukimbizi, kuwa anakimbia Makka anaelekea zake Madina, la. Kadhia ya alhijra ilikuwa ni kadhia tu ataghyir, ilikuwa ni mabadiliko. Na nimetaja hapa sisi wengi ambao tunapatikana katika qalbi al-asima ni atujar, ni wanabiashara. Ima tunataka kutengeneza hali yetu sisi wenyewe nafsi zetu, au tunataka kutatua matatizo ya familia zetu, au tunataka kutatua matatizo ya mujtama wetu community, au tunataka kutatua matatizo ya nchi nzima, wahakadha. Wa imma al-umma, au pengine niko hapa, lengo langu, my goals is to bring solution to this society, solution to this nation, solution to the community of Islam, Islamic community. Wewe uko hapa una haya, unaangalia ni iktisadiyan, je, unaangalia ni upande wa economic, ni upande pengine wa tenders, ni upande pengine wa education, ni upande pengine wa hakadha. Na utakuja kuona khita zote hizi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla alhijra amezipanga vizuri. Haikuwa tu haya inuka twende, ni mipango imepangwa. Ukiangalia husnul ikhtiyari la sahib, nani atakayekuwa ni sahibu wangu katika safari yangu? Ni mukhattat. Nani atakuwa ni dalili wangu atakayeniongoza? Tour guide tunawaita mara nyingine, atakayeniambia njia hii pita, njia hii usipite. Nani atakayeshughulika na chakula? Kimwangalia Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar na gharu Athawr, ikhwani fillah, hivi sasa haijaruhusiwa mtu kupanda kule, lakini gharu Thawr, pakofika katika ile gharu Athawr yenyewe alojificha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikawa anaeleta chakula ni Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar, na alikuwa ni mjamzito wa miezi 6 kama baadhi ya wanazuoni wanavyoeleza, akibeba chakula, akipanda jabali, akimpelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hilo jabali kulipanda pengine kwa sasa na nguvu zako, you need not less than 2 hours one way, 2 hours. Huyu ni mwanamke ambaye ni mjamzito miezi 6, lakini imani yake anataka kushiriki katika zoezi kubwa ambao ni hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hiyo paraga akimpelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chakula.
Kwa hivyo ilikuwa ni mukhattat, ni jambo limepangika, well planned, na ndio vile ikawa ni very successful. Wewe ndugu yangu unaishi Nairobi, wewe ndugu yangu unaishi Mombasa, wewe ndugu yangu unaishi mahala popote ulipo, iko vipi hali yako na nafsi yako katika hali ya uchumi, hali yako na elimu, hali yako na mujtama? Je, umeridhika na hali uliokuwa nayo? Je, siku yako ni mbaya zaidi kuliko jana ama zafanana? Tumeelezwa katika mwanzo kuwa man kana yaumuhu, yule ambaye kwamba siku yake itakuwa ka amsihi, fahuwa maghbun, huyu amenyimwa, mahrum. Wa man kana ghaduhu ka yaumihi, na yule ambaye kwamba kesho yake itakuwa sawia na leo, fahuwa kadhalika maghbun. Wewe hujaamua kubadilika na unajinasibisha na the calendar, the lunar calendar of Hijra, migration of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and you're not ready to change. Hauko tayari kubadilika. La hasha wakalla. Waangalie wanawabiashara. Wanawabiashara inapofika mwaka wanaketi, wanaangalia goals zetu zilikuwa ni hapa, target yetu ilikuwa ni hapa, ikiwa tumeachieve vipi? Kwa sababu you don't expect miracles. Hautarajii wewe utapata, utaingia kuswali, naam, uvute tasbih, alafu biashara zako ziwe Sayyidina Jibril na Mikail wanateremka kuja kufanya biashara. La, wa ila angefanyiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini hakuchukuliwa na Buraq kutoka Maka kuelekea Madina? Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa anashindwa kulifanya hilo? Lakini ilikuwa la budda min akhdhi bila asbab, ilikuwa hakuna budi achukue Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam al-akhdhu bil asbab. Na hivi ndivyo lazima uwe nao plans. Mwaka huu unao pengine hisabu zako za kila siku. Mimi target yangu ya kila siku ni kadhaa. Haya jamaa, tumemaliza wakati wa kazi, lakini anta almas'ul, anta almas'ul, you're responsible, you're responsible. Tufanyeni mkutano tuangalie siku yetu ikoje. Meeting ni ndogo, haraka haraka, 30 minutes. Pap pap pap. Tumefeli, haya tutakava vipi hii siku? Twendeni mbio kesho, at least tuwe na extra 1 hour tukave hii hasara ya leo. Ikimalizika mwezi wa hakadha, we are sitting down, tunaangalia ikiwa hivi ndivyo plan tunazopanga za maisha zetu. Tuna plan gani sisi na imani yetu? Naam, kazi zetu ni dini, asikudanganye mtu. Kazi zetu ni ibada, asikudanganye mtu. Lakini kwa nini hauna plan katika ibada yako? Kwa nini hauna plan katika dini yako? Kwa nini hauna plan katika maisha yako? Wewe pengine umeajiriwa, unafanya plans za yule aliyekuajiri. What kind of plans do you have for yourself? Una plan zipi for your community? Mimi inshallah taala niko Nairobi, target yangu ni 10 years. Baada ya 10 years sitaki kuajiriwa, nataka niwe nimejiajiri. What plans do you have? Wazipitia vipi mwaka baada ya mwaka? Wewe washtuka leo vijana wetu lilasaf, anakwambia one day majuu. Dream yake ikiwa hakuenda Arabuni, basi inshallah atakwenda zake Uingereza. Tunatafuta hizi kwa nguvu. Atakwenda zake Marekani, atakwenda zake wahakadha wahakadha wahakadha. Okay, sometimes inaweza kuwa ni katika maana alhijra, inaweza kuwa ni katika maana ya hijra. Naam, kwa sababu alhijra kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad katika hadithu niyya, anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Hapa kwa hivyo ina maana kuna hijra ila Allah na ahli hijra ila Rasulillah. Tayib, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema lal hijrata ba'da al-fath. Haya maneno yasikieni vizuri, tutatengeneza hali yake, solution ya hizi hadithi. Huko ametuambia Kuna hijra ila Allahi na kuna alhijra ila rasulillah. Kisha akatuambia la hijrata baada alfathi, hakuna hijra baada ya alfathi, yani fathu Makka. Makka imekuwa sasa ni dola ya Kiislamu, inaongozwa chini ya kanuni za Kiislamu, jemedari na kiongozi wake ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Haufai kutoka Makka, kwa tusifanye hijra. Lakini kuna daraja kadha wa kadha katika hijra. Angalia alhijratul ula, haya nimeyazungumza wiki tatu iliyopita vile. Alhijratul ula, anamwangalia binti yake Ruqayya, anashiriki katika hijratul ula ila al-Habasha. Sayyidatuna Ruqayya na Sayyidina Uthman ni mume na mke, wanatoka wanaelekea Habasha. Angalia sifa aloisifu Habasha, anasema inna fiha malikan la yudhlamu inda, katika ardhi ya Habasha Ethiopia kunaye mfalme la yudhlamu indahu ahad. Kwa hivyo inaonyesha taabir, ikiwa mahali mimi nimegandamizwa kiuchumi, ikiwa mahali nimegandamizwa kiilmu, hakuna alhurriyatu fi tafakkur, hakuna alhurriyatu fi ilmi, hakuna alhurriyatu fi ibada, hakuna alhurriyatu fi ayi shay. Yani wewe upo tu, hauna nafasi ya change ya maisha yako wala community yako. Ibara hii inaonyesha fa inna fiha malak au malikan la yudhlamu indahu ahadun. Na hili ndio wanalozungumza ulama. Kuna alhijra kwa maana ya alkhawf min adh-dhulm, unapokuwa na hofu ya kudhulumiwa. Waislamu walipokuwa wamefanyiwa almuqataa, boycotting, hakuna kuozeshwa Muislamu, hakuna kufanyiwa biashara Muislamu, hakuna kufanyiwa kadha wa kadha. Katika kisa kinachojulikana kama Shi'bu Abi Talib, Mtume Muhammad yeye na almustadhafuna na wale hawakuweza kutoka na mke wake Bibi Khadija wameketi katika Shi'b Abi Talib, madhulumin, wanadhulumiwa. Lakini Mtume alipoona hali hiyo, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomueleza katika Qur'an al-Karim, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, anasema azizun alayhi ma anittum. Mtume Muhammad anaona uzito anapoona Waislamu wako katika dhiki, wako katika hali ambayo kwamba la yataharakun. Akaangalia alhal, solution ya maisha yao, solution ya community yao. Hii inaendelea, na ndio hapa wanazuoni wanazungumza alhijra kama maana ya kwenda zako Madina haipo, lakini hijra kwa maana ya change, ya mabadiliko, change ya tasawur, change ya thinking. Badilisha mfumo wako wa kufikiria, badilisha mfumo wako wa ilmu. Wewe mfano una system fulani ya biashara, umefanya mwaka wa kwanza imefeli, umefanya mwaka wa pili umefeli, umefanya mwaka wa tatu umefeli. Unaleta experts, una introduce ile fikra, unaiweka kwenye meza, wanasema ikiwa hii haikufanya, si lazima ubaki na hii, badilisha hii. Almuhimu ni system unaotumia ni halal au Islamic compliance. Wewe umejaribu, hayawi, umefanya, hayakuwa. Nani alikwambia lazima uishi katika hali hiyo? Labudda min alhijra. Kwa hivyo kuna alhijra mara nyingine, ndio hapa vijana wakasema haya, one day majuu, lakini si kwa maana wewe mvivu, wewe hauna mchango wowote nyumbani, na baba anachokileta mwashindana na dada zako jikoni. Kwa nini wewe umechukua paja la kuku? Kwa nini wewe umechukua sehemu ya mkia ya samaki? Kwa nini wewe umejitilia wali mwingi? Washindana na dada zako kwenye jiko, na aloleta chakula sio wewe, aloleta chakula ni babako. Umefika miaka 18. Ahui, hii miaka 18 haina maana ndo tuanze maisha kama wengi wanavyotasawar. As'ad ibn Zurara ambaye ni katika masahaba waliotalaki ile ilmu na Uislamu kabla ya kuifikisha Madina, alikuwa na 17 years.
Ni masala marefu sana katika tarikhi. 17 years ndio aliotalaki ile ilmu na iman. Katika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wakaja watu 70 kutoka Madina wamesilimu. Hapa nimeeleza, kijana anaweza kuwapa pengine link baadaye, kuwa ndani ya Madina, sikizeni hii hesabu vizuri. Ndani ya Madina population ilikuwa ni 8,000. The population in Madina was 8,000. System ya Maka na Madina ziko tofauti. Maka pengine ni mushrikun na baadhi ya alhanifiyin, baadhi ya watu walikuwa wakiabudu ala millati Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kama watu walivyofahamu. Kwa system yake ilikuwa ni moja. Lakini Madina kulikuwa Nasara, Christians they were there, they were Jews, they were mushrikun ambao kwamba wanaabudu asnam, na kukaongezeka pengine almunafiqun. Kwa hivyo Mtume Muhammad anakwenda mahali maadui wana nyanja mbali mbali, system zao ni tofauti tofauti, lakini strategy aliyokuwa ameipanga Mtume Muhammad anaenda kafardh. Wanavyoeleza ile yaumu dukhulihi almadina, ile siku anaingia Madina, ukipiga hesabu ya wale ambao kwamba kidogo walikuwa wanafurahikia Uislamu na ujio wa Bwana Mtume Muhammad, population yao ilikuwa ni 650. Sawa, population ya hawa wengine ni ngapi? Tuko pamoja? Sa 8,000 ondosha 650. Hao ndio walikuwa Waislamu au ambao pengine wako karibu na Uislamu. Percentage ya Waislamu ilikuwa ni ngapi? Hakuna muhasibina hapa, hakuna accountant hapa. Percentage ya Waislamu 150%. Percentage ya Waislamu 650. Na Waislamu walikuwa, yani population ambao kwamba hapo pamechanganya Nasara, Mayahudi, they were 8,000. 650 toa kwa 8,000, percentage ni 6 point something percent ama 8 point something percent. Sio bwana? Accountant huyu. Kwa hivyo namba ya Waislamu ilikuwa chini within 2 years. Na hapa by the way, economy ilikuwa chini ya Myahudi. Ndani ya Madina kulikuwa kuna, leo tunaweza kusema ni bank, kwa sababu lile soko lilokuwa kubwa pale ambapo watu wakienda kufanya soko, zile sehemu za kufanya biashara za dhahabu, there were 300 of them. Yani benki 300 ziko ndani ya Madina. Mtume Muhammad anaingia, population yake ni ndogo, waloshika economy sio wao. Akaweka hati ya masjid, na hapa ndio kunatekana pengine mazungumzo, ni zipi jukumu za misikiti? Msikiti wa Mtume Muhammad ilikuwa kama barlaman, ilikuwa ni sehemu muhimu sana, ikiandaa system, ikiandaa kadha wa kadha. Hakusema tu nitasujudu. Naam, almasjid imetokamana na as-sujud, wasjud waqtarib, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Mwanadamu anakuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala wakati anapokuwa amesujudu. System hii yote ndugu zangu, within 2 years or 3 years economy iko chini ya Mtume Muhammad. Population kubwa ni ya Waislamu. Huyo aliingia tu ba. Plani ilikuwa imepangika, Mtume alikuwa na nadharia tofauti. Sisi mbona elimu tuko chini, plans tuko chini, maskini ni sisi, twajinasibisha na sana alihijiria, wala hatusomi. Mengi ya kuzungumzwa, lakini inshallah taala tujaribuni turudi katika historia yetu, hususan katika kadhia ya hijra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe maradan jamila, alete amani katika nchi yetu, alete amani katika dola za Kiislamu, alete umoja katika ummat muslimin, alete maendeleo mazuri katika madhahiri ya Waislamu, alete husnu at-taghyir, mabadiliko mazuri katika nyoyo za Waislamu. Inshallah tukiwa katika mwaka huu na amali yetu, our hope ni kuwa itakuwa ni mwaka mzuri kuliko mwaka jana, na mwaka unaofuatia utakuwa ni bora kuliko wa mwaka huu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.